Naam, karibu tena zaidi kwenye sehemu ya Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Madu Mandala. Naam, niruhusu basi nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu niweze kuangazia kwa kifupi tu katika maeneo nilikofika mambo yalikuwaje. Naam, nilianzia eneo la kule Kutus, eneo la Kirinyaga, kule Kutus Kirinyaga, ambapo basi inasemekana kwamba kuna jamaa mmoja wa hapa aliwashangaza majirani baada ya kuuza simu ya mkewe na kutumia pesa hizo kufanya bajeti ya nyumbani. Mke wa jamaa huyo alinunua simu ya bei ghali sana bila kumfahamisha mumewe. Inasemekana kuwa wanakabiliwa na hali ngumu ya maisha na jamaa alikasirika. Ulinunua simu ya kuturingia, lakini mimi sitavumilia kuishi hapa bila chakula. Jamaa alifoka na jamaa alinyemelea simu ya mkewe na kwenda kuiuza mtaani. Baada ya kuuza, aliingia dukani na kufanya shopping ya nguvu, na mwanadada alijaribu kumfokea mumewe akamzima. Nimeleta chakula baada ya kuuza simu yako. Kama umekasirika sana, meza wembe. Ukikataa kula chakula kwa sababu ya hasira, shauri yako. Jamaa alinguruma. Yani unajua nashangaa tu pale. Aliamua kwamba ukiwa wewe sasa mke wake huyo, chakula ameleta ule na ni simu ile ilikuwa yako. Utadu? Naam. Lakini wewe unanuaje simu ya bei ghali na unajua hali vile ilivyo? Maisha magumu na unang'ang'ana kununua simu ya bei ghali. Anyway, yalifanyika wapi? Kutus, eneo la Kirinyaga. Naam, nikitoka kule basi nikafika Masii Mwala, kule Masii Mwala ambapo basi inasemekana kwamba kuna jamaa mmoja wa hapa aliona giza mchana mpenzi wake alipotoweka wakiwa njiani kuwatembelea wakwe watarajiwa. Jamaa alikuwa ametoka magharibi mwa Kenya akiandamana na demu huyo kwenda kujitambulisha kwa wazazi wa kipusa huyo. Akisimulia wapita njia, jamaa alidai demu huyo alimdanganya kwamba alikuwa anaenda haja ndogo lakini hakurejea tena. Yaani mpaka jamaa anasema siamini. Yaani unajua unachezwa mpaka jamaa alichezwa. Wachana wale wakula fair. Huyo sasa walitoka wamechukua gari wanaelekea, akasema wacha niende msalani. Akatoka akaenda msalani na alipotea kabisa hivyo. Na ujue la kushangaza ni kwamba huyu jamaa hajui kwa kina mpenzi wake. Kwa hivyo anapelekwa kwa mara ya kwanza, hajui ni wapi. Kwa hivyo akipotea hivyo inamaanisha kwamba jamaa hajui ataenda wapi. Na anajua ni mtu ambaye anampenda. Sasa atadu? Haya, ni eneo la wapi? Masii Mwala kule alikuwa anaelekea. Nisemi kitu. Naam, nikitoka pale basi nikavuka mpaka eneo la Chewele. Chewele kwa kule Bura, ambapo kidosho mmoja wa hapa alipongezwa na wakazi kwa kutibua mpango wa baba yake wa kumuoza kwa bwenyenye bila ari yake ama bila hiari yake. Mwanadada huyo alidai kwamba aligundua baba yake alikuwa ameshawishiwa na tajiri huyo amkabidhi bintiye kuwa mke wa pili na kuahidiwa donge nono kama mahari. Na kulingana na habari ni kwamba kidosho huyo alikasirika na kumkabili mzee huyo. Yaani baba, unaniuza kama kondoo, hilo halitawezekana. Yaani baba anataka kuuza mtoto wake tu. Wazazi, hata kama hali ngumu ya kimaisha, je, uuze mtoto wako kwa sababu unataka pesa tu kwa tajiri? Akienda kule ndoa isiwaka, akienda kule uwawe, haujali. Haya, yalifanyika eneo la Chewele kule Bura. Nimalizie katika eneo la Matangoni kule Kilifi. Matangoni kule Kilifi ambapo basi kuna jamaa mmoja aliyekuwa akifanya kazi katika boma moja eneo hili, aliacha kazi akidai mke wa mdosi wake alikuwa akimsumbua kwa kumrushia chambo. Inasemekana kwamba huyo mdosi wake hakuamini jamaa alipofunganya virago huku akilalamika vikali. Asema nataka kuacha kazi kwa sababu siwezi kuvumilia majaribu ambayo mkeo anataka kunitumbukiza. Nilikuja hapa kufanya kazi, sio kuzini, jamaa alisema. Nafikiria ukiwa na vijana na wanaume wenye wana misimamo kama hii, anakaa kama Yusufu, ni vizuri. Mtu akifika mahali anakuletea kinyoriro yake, mwambie hapana, kilichonileta hapa ni kazi, sio kuzini. Wangapi wanaweza kastand majaribu ya aina hiyo? Vijana mwanisikiza, wangapi? Sisemi kitu. Ni katika Pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji. Ama kweli ulimwengu umeharibika. Mtu ana mume wake, mbona afike mahali aingize kijana mdogo tu huyu mwenye kazi yake nia yake ni kutafuta angalau pato la kila siku, amwingize majaribuni? Hai, Mungu saidia walio wako. Anyway, Pitapita za kwangu, nami hapa Vita pale mkipenda Victor Mado Mandala, tunasema kuishi kwingi kuona mengi, lakini kutembea kwingi kuona mengi zaidi.
Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.